Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo mimi na nyinyi tunakutana na kuwaletea hii habari fupi ambayo imani yangu itawagusa wengi ambao mnaangalia Haswa TV, na ni kutokana tu na uhalisia wa habari hii jinsi ilivyo. Leo katika harakati zangu nimefika katika kata ya Kirongwe iliyopo tarafa ya Kaskazini. Nimejionea mambo mengi ya kusikitisha katika kata ya Kirongwe ikiwemo na bandari ambayo tayari imeshasajiliwa na TPA au Mamlaka ya Bandari Tanzania kuwa bandari hapa Kirongwe. Nimefika Kirongwe hapa kama mnavyoona wenyewe mazingira jinsi yalivyo. Kwanza mazingira sio rafiki kwa upande wa wananchi ama wafanyabiashara wanaotoka kata ya Kirongwe na kufanya biashara zao, kusafirisha mizigo yao kwenda Zanzibar, Kisiju na sehemu nyingine ambapo wanasafirisha, na hususan wafanya biashara ya nazi, kwa sababu hapa kama mnavyoona jinsi palivyo, kwanza ni kilima halafu bonde, slope yake ni kubwa, na hapa kiuhalisia kama unavyopaona mazingira ni magumu. Licha kwa mazingira magumu, kinachosikitisha zaidi ama kinachohuzunisha ni kwamba mkataji wa ushuru yupo ambaye anatokea TPA, yupo hapa katika bandari hii ya Kirongwe na anakatisha ushuru kwa jahazi moja. Tumezungumza na baadhi ya wafanya biashara, jahazi moja ambalo linawekwa magunia ya nazi linafika kwa moja zaidi ya 500,000 600 ambazo zinakatwa ushuru. Fikiria waza majahazi mangapi hapa ufukweni yanakuwa yana toka kwenda Kisiju na Zanzibar, hususan kwa wafanyabiashara wa nazi, na mazingira bado sio rafiki. Kwanza katika ugumu wa mazingira ya hapa, hakuna mahala maalum ambapo mwananchi ama mfanya biashara anaweza akaweka mizigo yake au akaweka biashara yake, hususan nazi, kwa sababu wanaotumia bandari hii ni wengi wasafirishaji wa nazi. Nazi halmashauri wanazilipia zikiwa nyumbani, lakini zikifika hapa bandarini zinalipiwa tena na TPA. Wanakata ushuru mamlaka ya bandari. Wakisha kukata ushuru hapa, kumbuka hapana choo ambacho wafanyabiashara hawa wataweza wakati wa kubeba mizigo yao makuli, wanaweza wakipata haja kwenda kwenye vyoo, vyoo hakuna, lakini ushuru wanalipa. Lakini pia hakuna mazingira, sio rafiki hata kidogo. Bonde lipo refu, mazingira hapa, nazi jinsi zinavyoshushwa ndi zinawekwa juu na kuteremshwa chini, manake zinashuka tu na nyingi wenye zinapasuka, zinaharibika, zikifika kule unalipia, lakini ukifika bado biashara sio nzuri. Lakini kipindi cha jua kali nazi zinakuwa ziko uwanjani, na jua kali unafahamu nazi za Mafia nyingi zinakuwa zinakomaa. Kwa hiyo jua likiwa kali likikoleza kwenye kiloba kilichowekwa nazi zinapasuka, na zikipasuka mpaka zikifika zinakwenda, kumbuka usafiri ni wa jahazi, zikifika tayari zimeshaharibika. Na hapa kwa kuwa ni bandari, ilistahili hawa kwa kuwa wanakata ushuru, wanakatwa ushuru na wala, wanalipia serikali, inastahili na wao wapate fadhila za wanachokilipa. Lakini cha kusikitisha na cha kustajabu, angalia majahazi jinsi yalivyo, na hiki wanakuambia ni kipindi cha majimana, na ndio majahazi yapo kama hivi. Na isitoshe kipindi hiki nazi sio nyingi sana kama siku nyingine, lakini siku nyingine utakuta majahazi yamejaa mengi, watu wamefurika, mizigo inaingia inatoka, lakini hakuna ustaarabu wowote kwa upande wa wafanya biashara hawa ambao wao wanaweza ukawasaidia. Maji pia hakuna, yaani ni mazingira magumu zaidi ya magumu. Mimi kwa upande wangu, kwa vile ni Haswa TV, tunapita sehemu nyingi nyingi katika kisiwa cha Mafia, tumeona si vibaya, tumeambatana na mheshimiwa diwani wa kata ya Kirongwe, Mheshimiwa Msabaha, lakini pia tumefuatana na watu kutoka TAKUKURU. Tumefika hapa kujionea mazingira halisi ambayo wananchi wanayalalamikia, lakini kiuhalisia mazingira ni magumu na ni ya kushangaza na yanatishia kabisa usalama wa wananchi ambao ndio wanaolipa ushuru. Lakini nimezungumza na wananchi ambao wanahusika na hii bandari, wameeleza mambo mengi mengi, pamoja na mheshimiwa diwani naye ameeleza ambavyo vinawasibu. Ombi langu kupitia Haswa TV, imani yangu wahusika wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Watafika hapa na kurekebisha na kuona nini kifanyike. Sio lazima vyote vimalizwe kwa siku moja, lakini imani yangu mara baada ya kuona haya mtafika na mtafanya marekebisho ya aina yoyote tu ili kwa ajili ya wananchi hawa wawe mahala salama, kwa sababu mazingira wanayoyatumia sasa hivi ni zaidi ya magumu. Wamezungumza mambo mengi, lakini ni kwa ufupi tu ni haya wameyasema. Kwa hiyo kazi kwenu mamlaka bandari kuhakikisha hapa napo panakuwa mahala salama kama sehemu nyingine, kwa sababu mfano mzuri, kuna mahala ambapo hakuna bandari. Kwa mazingira haya yalivyo, bandari ya Kirongwe hapa wanatumia hata wananchi wa Baleni pia. Kumbuka nazi zinavunwa nyingi Baleni na Kirongwe, lakini kuna nazi Banja, kuna nazi Bweni, Kanga. Kwa mazingira haya hii ilikuwa inafaa kwa bandari ya tarafa, lakini kwa mazingira haya sidhani kama mwenye nazi, mkulima wa nazi ambaye anataka kusafirisha nazi zake kwenda Kisiju akatoka nazo Bweni akaleta hapa, akatoka nazo Kanga akaleta hapa. Ni vile tu watajua wanatumia namna gani wao wasafirishe. Lakini nisizungumze mengi, tuwasikilize kama nilivyozungumza nao hapa, na wao wanatamani waseme. Jamani, karibuni mseme na nyinyi. Mheshimiwa diwani, sema neno, wananchi wasikie, pamoja na viongozi waweze kusaidia.
Naitwa Saidi Msabaha, ni diwani wa kata hii ya Kirongwe. Nimewaleta hapa ndugu zangu wataalamu na watumishi wengine kuja kuangalia hali hii ya mandhari ya bandari yetu ya Kirongwe. Bandari hii ina share na kata mbili, kata ya Kirongwe na kata ya Bareni, kujumuika na vijiji vyake, kata ya Kirongwe na vijiji vinne na kata ya Bareni na vijiji vinne, kwa maana vijiji vinane inalisha bandari hii, lakini hakuna huduma yoyote stahiki inayofanyika hapa. Tumelalamikia sana kwenye mamlaka ya bandari ya TPA, lakini mpaka leo mamlaka ya bandari haijafanya huduma aina yoyote. Bandari hii inahitaji mahitaji kama manne au matano. Kwanza slope yake imekuwa kubwa sana, ambayo inaleta hatarishi kama unavyoiona, ni hali mbaya sana. Wanaofanya kazi hapa kwa kweli wanafanya kazi kwa kuwa ni maisha magumu, lakini haistahiki kwa binadamu kufanya kazi hii. Lakini eneo la pili, hakuna miundombinu ya choo, hakuna pia miundombinu ya umeme. Yaani hapa wanafanya kazi kupitia tochi za simu usiku, wakati mzigo unaoshusha na lakini eneo la tatu, hakuna sehemu ya kuhifadhia mizigo. Mizigo hiyo inayosafiri, mizigo inaingia, hakuna eneo hilo. Kwa maana ikinyesha mvua hapa, wenye majahazi kama wachukue maturubai yao ndio wafunike mzigo. Lakini la eneo lingine la nne, hakuna miundombinu ya choo pia hamna. Sasa ukiangalia vitu hivi vyote vinaleta athari, wananchi wanalalamika sana, na kubwa hilo wanaolalamikia wananchi kwa maana kwamba serikali, yani mamlaka ya bandari TPA wameweka mtu wao ambaye anachukua kodi, ambaye anachukua ushuru hapo. Sasa kuchukua ushuru maana yake kwamba wao washaitambua hii bandari, isharasimishwa maana yake kwenye mamlaka ya bandari ya taifa ya TPA, lakini wao hawaleti huduma hata moja. Sasa inasikitisha sana kwa kweli, wananchi wangu wanalalamika na mimi pia nalalamika kupitia hili. Naomba kwenye mamlaka husika, serikali itusaidie kwenye bandari hii kuwapa huduma angalau japo zisiwe zote, angalau nusu yake, ili hii bandari itumike kwa wananchi wajisikie na wao zile tozo zao zinazochukuliwa ziwe zinafanya kazi kwa jamii husika. Asante mheshimiwa.
Shukrani sana Mheshimiwa Diwani. Karibu mwananchi yeyote na wewe uzungumze hali mnayokumbana nayo.
Mimi naitwa Sefu bin Ahmad bin Sefu, ni mdau mmoja katika bandari hii ya Kirongwe, pia ni mwenyekiti wa kitongoji husika. Nategemea kwamba kwa muda mrefu sana tuna kilio cha kuhusiana na bandari yetu. Bandari yetu sasa hivi sisi tunafanywa kama danganya toto. Wanakuja watu kutoka makao makuu ya bandari, wanakuja hapa, wanapima hiki, wanapima hiki, mpaka kufikia hatua ya leo hakuna hata kitu kimoja kinachofanyika. Mazingira ambayo tunaofanyia kazi ni mazingira magumu sana. Ukilinganisha huu mlima, hakuna taa, hakuna maji, hakuna sehemu ya kuhifadhia mizigo. Hata Alazeki hata walileta magogo yao mawili matatu kama ni paleti kwa mizigo ikifisha fika pale iwekwe juu kwa ajili ya afya za binadamu, lakini nayo hatimaye vile vile yale mapaleti yamebomoka na hakuna kitu chochote ambacho kilicholetwa mpaka kufikia hatua ya sasa hivi. Amejaribu, anahangaika huku na kule. Mheshimiwa diwani mara nyingi sana tunakuwa naye anatusemea na kupita sehemu mbalimbali, lakini bahati mbaya juhudi zake zinagonga ukuta.
Nini unaiambia serikali kupitia TPA?
Mimi naiambia serikali kwanza kiimani yangu mimi Siamini kama hawa watu wa TPA ni watu kutoka serikalini. Naamini kwamba labda ni kikundi tu cha watu ambacho kilichokuwa kimekaa na kuja kujitafutia kipato hapa kupitia njia hii. Lakini kama ingalikuwa ni mamlaka ya bandari ni sahihi, imerasimishwa hii bandari, hivi vitu tayari ingalikuwa tayari vimeshafuatiliwa mpaka kufikia hatua sasa hivi. Lakini mpaka hatua sasa hivi wanakuja wanarudi, wanakuja wanarudi, wanakuja wanarudi, baada ya kutudanganya, hakuna chochote kinachoendelea. Mwisho kabisa tumekaa wana kijiji, kutokana na idhilali hii ambayo tunaoipata hapa sisi, mwisho wetu tarehe 10 mwezi wa 4. Ifikapo tarehe 10 mwezi wa 4 hatujaona utengenezaji wowote. Sisi tunaamua kumzuia huyu ambaye waliomleta kuja kuchukua ushuru hapa. Sisi hatuna haja naye, aondoke kabisa, ili mradi tu tuhakikishe mpaka swala letu hili linatekelezwa kwa mujibu wa utaratibu.
Kufikia mwezi wa ngapi? Kufikia mwezi wa ngapi mna?
Yaani tarehe 10 mwezi wa 4, tarehe 10 mwezi wa 4 hawajafanya kitu chochote, hatujaona ishara yoyote. Huyu mkata ushuru wa hapa alioletwa na mamlaka.